Mheshimiwa Onesmo Melson Mnkonde atafuatana na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, Mheshimiwa Bakari Bakari Shingo ajiandae. Mheshimiwa Boniface Mwita Getere atafuatana na Mheshimiwa Bakari Bakari Shingo, Mheshimiwa Zakaria Isaya ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hiyo hotuba ya Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais aliyekuwa na mwingi wa fadhila kwa kuwateua mawaziri wazuri, manaibu na makatibu wazuri kwenye Wizara ya Nishati. Rafiki yangu Ndejembi, leo nilikuwa na mambo mengi mengi, sasa namuona kama vile ananiangalia, lakini ukweli ni kwamba kazi unafanya na hata waliokuwepo kazi walikuwa wanafanya kwenye Wizara ya Nishati. Ni ukweli usiopingika kwamba sisi wabunge tuliorudi hapa bungeni, na moja ya hatua kubwa zilizopigwa ni pamoja na kuweka umeme vijijini na kwenye vitongoji. Maeneo mengi sasa hivi wananchi wameshakuwa na wivu. Kitongoji A kikosa umeme, kitongoji B kinasema sisi kwa nini hatukupata? Tatizo lilionalo sasa ni usambazaji. Nilikuwa naomba sasa, niwaombe sana wizara, sasa hivi ni kipindi cha kushauri taasisi zetu sisi, sekta kwa mfano shule za msingi zote, vituo vya afya vyote, zahanati zote, sekondari zote. Sasa mimi nashindwa kuelewa mambo mengine. Hivi huku wizarani kwenu huko hamna data kwamba Bunda kuna zahanati 5 hazina umeme, kuna kituo cha afya 6 vina umeme, kuna shule za msingi 5 hazina umeme? Kwa nini hamna data hizo? Kwa nini shule moja inaweza kukaa miaka mingapi haina umeme? Mnajenga vituo vya afya havina umeme, tunajenga shule mpya hazina umeme, tunajenga hospitali za wilaya hazina umeme, na ili kupeleka umeme pale wanaenda TANESCO wanaambia milioni 38. Sasa hii mambo gani haya? Kwa hiyo niombe mwe na data za kuweka umeme kwenye sekta maalum. Jimbo la Bunda, na mimi naomba ieleweke, maana tunaenda kwenye dira yetu ya 50. Ieleweke Mheshimiwa Waziri, ieleweke, wewe ni kijana, ieleweke wazi kwamba ni kweli serikali tumepeleka umeme kwenye vijiji, ni kweli serikali tumepeleka umeme kwenye vitongoji, lakini uhalisia ni kwamba kitongoji ni nini na kijiji ni nini? Kijiji ni muunganiko wa vitongoji. Maana yake kama tumepeleka umeme, tumepeleka kwenye senta ya kijiji fulani ambacho kijiji hicho kina kaya 300 na umeme uliokwenda ni kaya 25 au kaya 40. Kwa hiyo huku tunakokwenda kwenye dira yetu tufikirie namna ya kusambaza umeme kwenye nyumba za watu, sio kuweka idadi ya vijiji na kuweka idadi ya vitongoji. Kwa hiyo naomba huku tunakokwenda kwenye dira yetu tufikirie mambo kama hayo. Kwenye swala la mafuta, nilikuwa naomba waziri, najua hiyo bulk procurement system ni nzuri, imelinda mfumo wa kuwa na mafuta nchini, hatuwezi kuikataa, nzuri sana, kwa sababu wenzetu kuna wengine wana hela hawana mafuta, ni nzuri sana. Lakini huku tunakokwenda kama hali itakuwa mbaya, ndugu zangu, turuhusu watu binafsi kuingiza mafuta, turuhusu. Vinginevyo tunataka tuende kupunguza fedha au tozo za mafuta kwenye maeneo mbalimbali ya kimaendeleo. Kama tunaona ni vipi, turuhusu watu binafsi ili ushindani uwepo, ili tuweze kupata mafuta ambayo yanaweza kutusaidia kwenye hali zetu za kawaida hizi. Mheshimiwa Waziri, naomba hili lieleweke. Miaka yote ambayo REA imekuwepo, miaka yote ambayo REA imekuwepo, miaka yote mlituambia kwamba kijiji kinapelekewa nguzo 60 na kitongoji kinapelekewa nguzo 40. Miaka yote toka tumeanza REA, kijiji nguzo 60, wananchi wamekaribishwa, wamejua. Mheshimiwa Waziri, saa hizi simu zinapigwa. Juzi umesambaza nguzo umepeleka 30 kwenye kitongoji. Wananchi walishaelimishwa kwamba kitongoji ni nguzo 40 na kwenye kijiji ni nguzo 60. Kwa nini nguzo zimeenda 30? Najua inawezekana baba mmeona labda kahera mliko nao kasungura ni kadogo, lakini ni bora pale ambapo tungepeleka vitongoji vitano tukapeleka vitongoji vitatu, lakini kwa nguzo 40.
Kwa sababu hizi nguzo kwenye maeneo ya huko kwetu, nyumba moja kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine ni nguzo 18. Hata sisi ambao tuna maeneo makubwa kiasi hicho, unakuta hizo nguzo 30 ndani ya miji mitatu tu. Ndugu zangu, hii inatuletea shida. Kwa hiyo pale ambapo mliona kuna mapungufu ya nguzo 10, kama kuna uwezekano wa kupata hela mahali, turudishe. System ieleweke kwamba kitongoji ni nguzo 40 na kijiji ni nguzo 60. Mheshimiwa Waziri, kazi mnafanya kubwa sana, kubwa ya umeme. Lakini wanajiuliza, hivi system ya umeme ya REA ikifa au siku tukiacha REA, TANESCO itafanya nini? Sijui kama kuna TANESCO saizi, maana huku kijijini ni REA, REA, REA. Hivi sasa TANESCO wako wapi? Wanafanyaje? Kwa hiyo niombe sasa kama kuna mafungo ya TANESCO, na niombe waziri, mimi sielewi. Na kwa nini mimi sielewi? Kwa nini tusianzishe wale watu wenye uwezo wa kupata umeme hata kwa kukopa, tuwakopeshe kwa dhamana ya serikali, watakuwa wanakatwa humo humo ndani. Hivi hilo ni tatizo gani?
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Getere, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa nataka kumpa tu taarifa ndugu yangu Getere. Inawezekana REA anaiona kwa wingi sana kwa sababu la nature ya jimbo lake. Nataka nimpe tu taarifa kwamba REA wakikamilisha kazi inakuwa handled na TANESCO thereafter. Lakini TANESCO pia kuna maeneo wanafanya hasa kwa sisi ambao tuko majimbo ya mjini ambayo hana program za REA. Asante sana.
Mheshimiwa Getere, taarifa ya Mheshimiwa Esther naipokea.
Sasa utaikataaje tena taarifa ya mdogo wako? Tunaipokea tu hivyo hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli lazima tupunguze gharama za umeme. Hivi kweli, mimi nauliza hili swali nikiwa na mantiki moja kwamba kijijini tukiacha 27,000 na wakati TANESCO ni 320,000 na 20 na 70, ni nani mwanakijiji ataingiza umeme? Ataingizaje? Kwa hiyo lazima hata kama REA itakufa, system ya kuweka umeme kwa 27,000 au hata kwa 40,000 itengenezwe na serikali ili watu wa vijijini waendelee kuweka umeme. Vinginevyo kama tunaleta system ya mjini kupeleka umeme kwa mtu 320,000 na 370,000, mwanakijiji hawezi kuweka umeme. Mimi naunga mkono hoja na washukuru sana watu wanafanya kazi kubwa, watu wa REA na washukuru sana wanafanya kazi kubwa, mkurugenzi wa REA na watu wote wa REA. Kweli mimi REA ndio nawaamini, wanafanya kazi kubwa sana. TANESCO tutakutana huko baadaye tukiwa mji. Asante.
Asante sana.